Safari hii watu wameshindwa kabisa kumvumilia Fayma na kujikuta wakimtolea uvivu, wakimpa za uso, wakimshushia mapovu na kumpa vichambo vya hali ya juu. Inaonekana dhahiri kabisa kwamba hata watu pia wamechoshwa. Unafahamu kila siku kila kitu huwa kina kiasi. Sasa ukizidisha lazima tu kikere watu, iwe ni katika chakula, iwe ni kwa habari ya tabia ya mtu. Watu wanakuvumilia, wanaona okay, pengine huyo ndivyo alivyo, lakini sasa mbona umesemwa bado hubadiliki? Bana, ni sawa, kila mmoja anapaswa kujikubali kwa namna yake yeye, kwa sababu usipojikubali wewe hakuna mtu huko nje ambaye atakukubali. Kwa hiyo unatakiwa uanze kujikubali wewe, na ni kitu ambacho watu wengi sana walikuwa wanampongeza Fayma na kumwambia da, wewe binti wewe unajikubali sana. Sasa this time wanaona kama Fayma anazidisha na kuzidisha kwake vile vile anaharibu. Of course Fayma bado anazidi kuendelea kujisifia. Na this time ameenda viral kweli kweli, watu wamemchambua kupitia kwenye Snapchat yake. Kuna video ambayo ameiposti Fayma, unafahamu sasa hivi location yake inasoma kule Uturuki. Bila shaka ameenda kwa ajili ya kukusanya vitu vya biashara yake, na tuliona namna ambavyo alibandika kucha za milioni 5. Of course urembo ndio lifestyle yake, anapenda sana maisha ya urembo, lakini ni sawa unapenda, ni mrembo, unajisifia, lakini je, kuna sababu ya kuzidisha hayo mambo kila siku? Wewe tu useme ni mzuri hata without filter na mambo mengine kama sasa watu wanamwambiaje Fayma, kama wewe ni mzuri, je, ungeweka makope hayo kujiongeza? Kama wewe ni mzuri, ungetumia vipodozi vikali vya kuvipaka usoni mpaka umebaki na nini wanaita zile ule weusi fulani ukimtazama Fayma nao. Sasa watu wengi sana wamemnyambua na kumwambia wewe mwanamke, sasa this is too much, yani unazidisha. Awali tulikuwa kama tunakuvumilia, lakini sasa hivi si kwamba hatuyaoni madhaifu yako, si kwamba una urembo kihivyo bana, lakini tulikuwa tunakustahi tu. Kwa leo hii Fayma bana, kama ni yai visa basi amevunjiwa mbele pale. Amevunjiwa kwenye bakuli yake ama sahani yake anayoipenda haswa, ni lazima tu ataitupa, atalimwaga ile yai na bakuli pia ataitupia huku kutokana na ile harufu yake. Unaelewa ninachokizungumza? Sasa ngoja twende taratibu, pengine utanielewa. Fayma ameweza kushare post ya fulani hivi kupitia Snapchat yake akijisifia kwamba ni mzuri hata bila filter, na anajaribu kutuambia kwamba hapo tunavyomuona kwenye hiyo video, yeye yani hapo ni kamera tu ya simu imemzungua, lakini yeye in nature ni mweupe, yani ukikutana naye live ni mweupe zaidi ya hapo tunapomuona, yani bila filter ni mweupe na kadhalika. Amekuwa akipenda sana kujisifia kwa namna mbalimbali. Unakuta siku siku ameweka post yake pale alafu ameandika maneno ya kujisifia, siku nyingine ni video anakuwa anajisifia, siku nyingine kwa staili hii, lakini mtu ambaye anapenda sana kujisifia. Wengi sana walikuwa wanampongeza kwa sababu kujisifia mwenyewe ni kitu kizuri, usisubiri kujisifia. Lakini sasa hivi watu wanamwambia kama ni mtu ambaye ana afya ya akili ama kurudiwa na Rayvanny ni jambo ambalo limemfanya ajikute keki, yani ajione kwamba yeye ni mwanamke bora kuliko wanawake wengine huko ambao pengine wameachwa na Rayvanny ama nini, unaelewa, ndo kitu ambacho hapa watu wanamsema nacho. Mara baada ya kushare hiyo video bana, waje wakaichukua kule Snapchat wakaipeleka kule uwanja wa mashambulizi ambapo ni mjini Instagram, na watu bila hiana, bila kuhofia mabando yao wametiririka na comment kinoma. Yani comment nyingi sana ziko hapa chini ya hii posti yake huyu mrembo akijisifia kwamba yeye ni mzuri hata bila makeup, lakini pia hivi tunavyomuona kwenye simu ama kwenye picha hizi, wala huu sio weupe wake, ila ukimuona live ni mweupe zaidi, anaringa mwenyewe hapo. Huyu hapa akacomment akamwambia kwamba hana uzuri wowote, hajatembea mitaani akaona kuna pisi zimenyooka street huko, hajui tu, yani hajui tu, nakutana na pisi iko natural kabisa, amekaa barazani kwao inatafuna vitumbua, ila kama imekula filter milioni inang'aa kinoma, alafu ndo imetoka kuamka muda huu haijanawa hata uso. Anajaribu kutupa experience na mtaani kwake huko kwamba yani masta msijikute sana mkajiona nyinyi ni warembo kwa kiasi cha kwamba huku mtaani ama sehemu nyingine hakuna warembo wa kuwazidi, kwa sababu tu ni kivioje vya jamii, basi mkajijua nyinyi ndo mmemaliza kila kitu, ni warembo zaidi kushinda watu wengine. Kwa anajaribu kutuambia hapa huko mtaani kwao kuna pisi za kwenda mbele, yani unaikuta tu iko barazani pale, tena ndio imetoka kuamka, urembo wake ni natural kabisa kabisa, hatumii vipodozi wala.
Nini kama ni black basi ni black beauty, hivyo anatafuna vitumbua, lakini ukimwona huyu hapa mrembo. Mwingine akasema umekaa kama wale watu wa kanisani wanaodakaga watu wenye madini, wenye majini. Mwingine akamwambia what inasaidia sasa, ukituambia hivyo inakuongezea nini, inakuongezea nini wewe? Mademu wa bongo akili yani hamna. Serious, umetegesha kamera eti this is real me. Mwingine akasema kwamba let me to tell you them thing jamani. Mwingine alicomment hapa akasema hata kwangu huchungulii na mikorogo yenu ya milioni 5, japo mimi napaka baby care ya 300. Kwendra na rili yako huko kwa uzuri gani labda. Maana hapo kwa Fayma alisikika akisema this is real me, this is real me Fayma. Sasa huyu anamwambia kwenda huko na real mimi yako kwa uzuri gani? Huyu anasema kwa hiyo weupe ndo uzuri, hauko na filter wakati umechora wanja na umeweka kope ovyo. Anamwambia kwamba light kama ungetaka basi tukuone kwamba ni mrembo, basi ungetoa hizo kope. Yes, ungetoa na huo wanja ili tukuone wewe kama wewe, yani kwamba bila filter, lakini bila kujiongezea chochote kwenye uso wako, wewe ni mrembo. Unaona, na hata hilo lingine huko kichwani, maana kama ameshonea kitu fulani hivi, basi pia ungekitoa, ungebaki tu na msuko wa kawaida, ama ungenyoa nywele pia tukuone kwa upande huo, ndo tutaamini kwamba kweli wewe ni mrembo by nature. Lakini wengine wanamwambia Fayma, wewe ni weupe tu ndo ambao unakubeba. Light kama ungekuwa mweusi alafu ndo ungekuwa hauna huo ustaa, maana ustaa unajua unang'arisha, ustaa unang'arisha. Ukiachana na ustaa, hata wewe hapo ukianza kumiliki pesa lazima tu ubadilike, hata kama hautumii kitu cha kukubadilisha, lakini automatically unang'aa, unafanya nini, unaelewa. Mwingine akasema no filter na ako na lashes na kuchora eyebrows. Naona yani kwamba yuko na hizo kope, lakini pia amechora hadi wanja kabisa na wanja, alafu anakuambia hayuko na filter, yeye ni mzuri by nature. Wengi sana wamecomment hapa, anamwambia kwamba mbona pua kama ngumi. Wanamwambia mbona pua kama ngumi, ufupi tu ila kazuri. Mwingine akamwambia hapa mkorogo huo. Mwingine akasema kwamba mwacheni ajisifie, ni mzuri sana. Anasema akome mikope wanja na nyusi, alafu no filter mbwa. Anasema na majicho kama ndulele. Kwa wengi sana wameweza kucomment hapo. Huyo anasema real witch who where, mtu umetia mikope wanja machoni lipostiki na still unawapiga wenzio, unajidai uko real plus umejirekodia kwa beauty camera hapo. Naona kwa wengi sana hapa wamemnanga. Huyu hapa kaandika ujumbe mrefu kweli kweli, akamwambia kwamba apunguze ushamba, apunguze ujinga, huenda afya ya akili inamsumbua. Akamwambia kwamba ulivyo ulishawahi kuonana wewe na Lulu bana, yani ulishawahi kuonana na Lulu tu hivi live bila makeup wala nini, jinsi alivyo mrembo na mambo mengine kama hayo, au ndo hivyo tena unajikuta sana. Of course si mbaya yeye kujisifia mwenyewe, yes, ni vizuri kujikubali mwenyewe, lakini je, ni kweli hata sisi kitu kinachokiangalia kina uhalisia? Ndo point ya waja ilipo hapo. Je, kuna sababu ya kujisifia wewe ni mrembo alafu bado kaongeza vitu vingine vya kukuweka ama kukuzidishia urembo ama vya kukufanya uonekane mrembo, like hizo kope, like kiwanja na kadhalika. Watu wanaamini makeup tu ndio inabadilisha mtu, lakini hata hizo kope ukiweka wanja, ukiweka lipstick tayari umeshajibadilisha kutoka kwenye muonekano wako wa asili. Anyway, drop comment yako hapo niambie, je, Fayma katika hili kaboa na alipaswa ama amestahili kupata haya mashambulizo ni aje? Drop comment yako hapo, lakini kwa habari nyingine nyingi usiache kutufuatilia kwa ukaribu zaidi. Mary Joseph nakutakia.